Mi ni Mkongo, Mkongo kabisa, baba mama wote ni Wakongo, ila nimekulia Kenya, alafu nikaja kupendwa Tanzania
Yeah.
na Uganda. Ndio maana unaniona Dar es Salaam mara nyingi, lakini ni Mkongo ambaye amekulia Kenya.
Okay.
Yes.
Yaani wewe nchi zote umebarikiwa. Umezaliwa huku, umekulia sehemu, umefanya mziki uliopendwa sehemu nyingine. Unajisikiaje?
Kwa kweli ni neema ya Mungu, sio rahisi. Kwa sababu nimekutana na wanamuziki wengi ambao wanajaribu kufanya iwe kama vile, lakini hawajafaulu. It's a blessing. I'm very thankful for it.
Na nilikuwa nataka nikuulize kwamba hivi unafahamu kwamba Tanzania wanakupenda, wanakukubali na nyimbo zako hapa ni nahisi kama umenijibu, lakini ukielezea zaidi.
Nafahamu kabisa, kwa sababu mimi nikiwa Kongo au Kenya au sehemu zingine Ufaransa, watu wananitambua, lakini nikijificha kidogo, kwa mfano nikiwacha nywele ndefu wananisahau. Lakini hapa Tanzania let's say if I commit a crime, siwezi kujificha, kwa sababu nilipokuja safari hii nimekuja nilikuwa nimevaa the mask, inaitwaje kwa Kiswahili?
Ni
Barakoa.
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 Exactly. Alafu nilikuwa nimesuka nywele, lakini wale maaskari wa airport walinitambua.
Oh.
Yani it's so scary, inaogopesha.
Wow.
Yeah.
Okay, kwa hiyo wewe kwa namna moja ni East Africa.
Ndiyo ya.
Ni Mwafrika Mashariki.
Alijisemea.
Kama kungekuwa na hiyo kitambulisho, angekuwa tu Mwafrika Mashariki.
Kuna mmoja kati ya
Au
Na Mwafrika
viongozi
Central.
Mashariki na Kati.
alishasemaga hivyo.
Exactly, Central and East Africa.
Yeah, na kati.
Central and East Africa. So sawa kabisa. Tumefurahi ujio wako hapa studio, lakini tungependa kufahamu kuhusiana na shughuli zako za muziki zaidi. Muziki unaufanyia zaidi, unazunguka kama ambavyo umesema, ama una sehemu yako moja ambapo unafanya muziki alafu unasambaa tu?
Ina depend. Sifanyi sehemu moja. Kuna muda naandika wimbo kwa ajili ya soko la Kongo peke yake. Kuna muda naandika wimbo kwa ajili ya soko la Kenya. Na sasa hivi wimbo wangu mpya ambao nimeutoa mwezi huu ni kwa ajili ya Tanzania.
Okay.
Yes, kwa ajili ya mashabiki ambao wanaongea Kiswahili. Lakini sio tu Kiswahili, ila ni Kiswahili ile ya ndani, ile ya misemo na mashairi.
Oh.
Yes.
Na wewe umekuwa unazungumza Kiswahili vizuri tu, unaimba mashairi yako ya Kiswahili vizuri tu, pamoja na kwamba unajua Kilingala, si ndio? Unajua Kifaransa, unajua Kiingereza, lakini kwa nini Kiswahili umekipa nafasi kubwa pia?
Kwa sababu kwanza ni lugha ya kwanza ambayo naipenda duniani. Naongea lugha 8. Kiswahili ni naweza nikasema ni number 1, alafu Lingala, alafu baadaye ndo hizo zingine zikaja.
Ambazo ni zipi? Tuone wivu kidogo.
Atutie ndimu.
Atutie ndimu eti.
Alafu uzuri wa Kiswahili ni kwamba ni lugha ambayo unatumiwa kwenye nchi nyingi. Kuna mashule kule nje ya Afrika ambapo wanafunza Kiswahili. Sisi tunaona kama ni lugha yetu tu ya nyumbani, lakini it's a very big language in Africa. And inaweza ikawa vizuri if it was like the continental language, at least tuwe na lugha yetu moja ya Afrika ambayo kila Mwafrika anaongea. Ni lugha muhimu sana. Na ni lugha yangu ya kuzaliwa kwanza. Kuna watu wengi hawajui kwamba Wakongo wanaongea Kiswahili. Mimi nimetoka sehemu ya Kongo ambayo tunaongea Kiswahili. Kiswahili chetu kipo tofauti, lakini ni Kiswahili tunakiongea kwa namna nyingine.
Ndio.
The same
Ambayo ni wapi hiyo? Hiyo sehemu ya Kongo.
Eastern Congo inaitwa, pale nimezaliwa mimi panaitwa Goma.
Ah, Goma ndo wanaongea hiyo.
Okay.
Yeah, tunasema hivi, tunasema Kiswahili yetu pole pole, bien na mafia. So it sounds like that. Yani ina sound different lakini ni Kiswahili tu.
Okay.
Alafu nikakulia Kenya pia nikajua Kiswahili chao. Nikaja Tanzania, ni rahisi sana kuiga watu. Sana sana ukifanya media tour. Yeah.
Okay. Kiswahili chako kimenyooka. Yaani hakiko Kikongo, hakiko Kikenya na hakiko, yani kinaeleweka.
Yaani kinaeleweka.
Yaani hana ile nini inaitwa accent fulani unasema
Sasa unajua kama Nyoshi au?
Ipo diplomatic.
huko thank you.
Sema kama Nyoshi. Mtu.
Sasa kuna baadhi ya Wakongo wengine yani anapenda tu aendelee kuwa na ile accent ya Kikongo. Yaani sio kwamba inamtoka. Kwa mfano kama Nyoshi yeye anapenda tu.
Nyoshi jamani, miaka yote kweli jamani. Nyoshi anajua.
Au kuna ufahari fulani wa kwamba utambulike kwamba mimi ni Mkongo, inabidi uongee Kiswahili yao.
Mimi kwa sababu naongea lugha nyingi nimejifunza nikiwa sehemu naongea kama nikishuka Kongo sasa hivi huwezi hata kunielewa nikiongea. Au hata Nairobi, nikifika Nairobi Kiswahili changu kinabadilika. Kwa sababu Nimezoea kubadilisha lugha. Nikiwa Ufaransa naongea Kifaransa, nikiwa Sweden naongea Kiswidi, nikiwa Kinshasa naongea Lingala, nikirudi.
Okay.
Kwa hiyo nimezoea. Nikiwa hapa ndo maana waga najitahidi kuongea kama nyinyi. Ni kitu ambacho I just have it with me. Nataka niongee kama, yani najitahidi kabisa niongee kama everyone else.
Yeah, usionekane huko tofauti.
No.
Ina faida kwako lakini.
Naweza nikasema ni sanaa pia. Kwa sababu mara ya kwanza nimeenda kufanya interview Goma, nilikuwa nimefanya sehemu zingine za Kongo lakini nilikuwa sijawahi kwenda Goma. Nilipoenda hawakujua kwamba naweza kuongea Kiswahili kama wao, walishangaa sana. And then they told me, kwa nini ukiwa kule nje uongee hivi? Kwa sababu naweza nikaongea hivyo mkakosa kunielewa. Sasa ina maana gani?
Ndio. Na we nia yako ufikishe ujumbe kwa hadhira ambao unawahudumia kwa wakati ule.
Yes.
Bonge moja la sanaa. Tupo na Alicios za akili nyingi tu inaonekana. Omari lazima aendelee kubaki studio. Kuna nini studio? Okay, kuna ngoma yako kwanza kabisa ni hii ambayo ya Bolingo ama kuna nyimbo nyingine? Maanake mimi kama mimi nimekutambua kwenye ya Bolingo kwa kweli.
Yeah.
Labda tufahamu kuhusiana na muziki wako zaidi.
Wimbo wa kwanza kabisa, ilikuwa mara yangu ya kwanza kurecord wimbo kwenye studio professional, ni Mpita Njia.
Mpita.
Hey.
Ambao alifanya na Juliana, eh?
Yes, na Juliana, yeah.
Je, basi mimi nani ya Bolingo ndo nimejua kama ndo ya kwake ya kwanza.
You see, ndio maana mwenyewe anatuambia sasa hapa. Kumbe Mpita Njia, lakini iliyoanza kutoka ilikuwa ni nani?
Mpita Njia kwanza, yeah. No, Mpita Njia ilitoka kwanza baada ya karibu nusu ya mwaka ndio Posa Bolingo ikaja ikatoka.
Mshenjele kwa ya kwanza.
Wow, imagine. Mpita Njia.
Ndio ile Mishi kwamba Salma na Mishi
Hivi
Naam.
na msikilizaji, inawezekana kwamba una msanii anatoa wimbo. Wimbo wake wa kwanza unaweza ukawa haupenetrate, wa pili ama watatu watu ndo wakaja wakamfahamu. Ndio sasa, wimbo wako mzuri nimeusikia bwana, aisee umekuja vizuri. Kwamba mimi sijaja leo, nishakuja miaka 3 nyuma huko.
Kumbe alishakuja.
Nimefanya zaidi ya ngoma 2 ama 3. Ipi sasa ndo nikumbusha, ha, kumbe ni ya kwako. Umeona na vitu kama hivyo. Sasa ndo imetokea kwa Juliana.
Kwa hiyo Mpita Njia ni ngoma yako?
Imetokea hivyo Tanzania.
ATZ kufahamu zaidi.
Hapa Tanzania naweza nikasema Posa ya Bolingo ndo ilikuwa wimbo ambao ulikubaliwa sana. Baadaye ndo wakaja wakagundua Mpita Njia.
Mpita Njia.
Lakini Mpita Njia ilipotoka ilifanya vizuri sana Congo, Kenya, Uganda.
Okay.
Yeah.
Ni wimbo wako.
Yeah.
Ilikuwaje msanii mpya kabisa ngoma yako ya kwanza afu kafanya na msanii mkubwa sana Juliana, alikupokeaje? Iliwezekana vipi?
Unajua unapoandaa kitu kizuri unakuwa, you know, inakuwa it's very difficult for people to say no. Kwa hiyo kuna wasanii ambao legends kabisa lakini sio songwriters. Kwa mfano, nimesikia kwamba Celine Dion hajawahi kuandika wimbo. Juliana, which is, the most amazing singer. I have so much respect for her. Juliana is not a songwriter. I really wanted to work with her. Nilitaka sana kufanya naye kazi kwa nikatafuta namna, nikaona okay, she's not a songwriter, which means if I write an amazing song, she will not be able to say no. Alafu nilikuwa nafanya kwenye studio ambayo alikuwa ashawahi kufanya kazi pale kwa RK Nairobi. Kwa hiyo nikamwambia RK, mimi nataka kufanya wimbo na Juliana na nafikiria kwamba wimbo ukiwa mzuri atakubali tu, hata kama mimi sio, I'm not anyone in this industry. So akaniambia sawa tufanye wimbo. Nikaandika wimbo kama mnavyosikia wote, nikaurecord. Yani nilikuwa naimba mimi mwenyewe najibu mimi mwenyewe, nikaimba kila kitu, tukamtumia akakubali. Aliupenda sana sana kabisa, kwa sababu nakumbuka hata baadaye alipokuja tukakaa chini, nikamwambia nataka usikize wimbo zangu zingine.
Ndio.
Akasikiza akasikiza, akafika Posa ya Bolingo akasema hiyo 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 itafanya mambo.
Kaikubali.
Yeah.
Okay. Ilikuwaje katika Mpita Njia? Ni kisa cha ukweli cha kwa kama ni sanaa? Maana tunatumia kama vile nani, unajua ukiwa unataka kujifariji.
Fikisha ujumbe.
Mpita Njia.
Ni mchanganyo, ni sanaa lakini pia ni kitu ambacho kilitokea.
Okay.
Yeah.
Kwa mdada anayesikiliza mpe story basi, anasikiliza, tunasikiliza Mpita Njia ujue sana sisi eh. Tunataka tujue kiini chake.
Lakini unajua niliwachaga kufasiria sana maana ya wimbo, kwa sababu nimeelewa kwamba kuna muda unaweza ukafanya wimbo alafu watu wakaielewa kwa namna tofauti. Kwa mfano, kuna watu wakiimba Mpita Njia wao wanaimba eti pita njia. So the song has a totally different meaning to them.
Wanaielewa kwa namna ingine, yani kama unamwambia mtu apita njia niondokee, nenda. Kwa hiyo nikaona nikikuwa niki explain sana ni kama namnyang'anya mtu labda kitu ambacho alikuwa ndo amekielewa yeye kwa namna yake. Lakini historia ambayo mimi naimba mimi ilitokea. It happened in real life. Sema nimeongeza chumvi, nikaongeza sukari, nikaongeza mambo mengi ili itoke kwa namna ya sanaa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukisikiliza jamani, habari ndio kama ilivyoimbwa.
True story.
Acha kuweka mambo zako humo ndani.
Unaongeza ongeza
Baada ya hizo nyimbo mbili ambazo sisi tukutambua, ukaendelea kufanya nyimbo nyingine, yes.
Yeah, nimefanya nyimbo zingine kadhaa.
Ni ipi ambayo imefanya vizuri zaidi baada ya hizo?
Niko Poa imefanya vizuri. Kuna Mobimba with P-Unit imefanya vizuri. Kuna Yanini imefanya vizuri. Kuna Checho na Bushoke imefanya vizuri.
Umetengeneza, una album ama mnaita nini siku hizi hizi?
EPs.
EP.
Nilitoa album mwaka jana, ila sikuweza kuendelea na shughuli zangu za kufanya event na mambo kama yale kwa sababu ilikuwa ndo corona ndo imeanza muda ule, kila mtu alikuwa anaogopa.
Corona anapenda umaarufu kila mahali kaka.
Jamani.
Kila sehemu yupo.
Anapenda kutajwa.
Namwachaje?
Yeah.
Ndio sababu hujafanya, lakini kabla ulikuwa unafanya shows tu. Ulikuwa unapata shows zako za kutosha kabisa.
Nyingi nyingi sana ni festivals Europe. Lakini nimefanya shows Tanzania pia. Nimeenda Mwanza, Arusha, Dar es Salaam mara kadhaa.
Hivi ni nani aliniambia alishoza anaringa?
Naringa sana.
Wape wape. Kuna mtu ni nani huyu aliniletea hizi habari? Alishoza anaringa. Unatafsiri nini ukiambiwa unaringa?
Kuna watu wanafaa kuringiwa.
Okay. Tell us about it.
Yaani sio kwamba naringia kila mtu, lakini kuna watu kusema kweli lazima uwaringie.
Wakina nani hao?
Kina nani hao?
Na ni watu wa namna gani nianze kuwaringi, ama wa aina fulani kwenye haiba yako ama vipi?
Kaliba gani hiyo?
Hebu tuelezee vizuri ili nimjue aliyenieleza kwa nini aliringiwa.
Aliringiwa itakuwa live.
Tukiwasema sana tutawapa kiki.
Aina tu ya watu.
No, nafikiri kwamba mnaelewa. I'm very humble. Very, very humble. Lakini nilikuja nikajifunza kwamba huwezi kuwa humble muda wote kila sehemu. There are places
Ndio, kuna watu wengine they take people for granted. Okay, now I get you.
sana sana kama msanii kuna places you just have to be big headed and yeah.
Alicios, mimi nataka kufahamu competition hasa sehemu ambapo umeanzia muziki ama sehemu ambayo ndo unatokea, kwa sababu hapa kwetu Tanzania tunaona wasanii hasa kwa wasanii wa kike sasa hivi kumekuwa kuna competition sana, kuna ile comparison bana, huyu mkali, huyu nini na nini na nini. Kwenu ikoje? Na hata pia ukijiangalia tunaweza tukakuhesabu pia kama ni msanii wa Tanzania, unaonaje competition ya sanaa hasa kwa watoto wa kike?
Hapa Tanzania au Kongo?
Yes, na hata huko Kongo pia.
Kongo kwanza wasanii wa kike sio wengi. Kwa hiyo wale wachache ambao wapo panakuwa na competition kali sana. Hapa pia nimeona watu wanalinganishwa, hata ukifanya interview unaulizwa huyu na yule, maswali ambayo sipendagi kuyajibu.
Vipi? Umeonaje?
Lakini mimi nafikiri nimejitoa kwenye yale mambo kwa sababu naweza nikafanya mziki ili kukimbizana na watu au hit, lakini mwisho wa siku itakuwa mziki ambao hainifurahishi mimi. Kwa hiyo nimejitoa kwenye mazingira yale. I'm not competing with anyone. Yani nimejiweka kwenye lane yangu mwenyewe. Kwa sababu hata nikiwa Kongo, sawa ni mwanamuziki wa Kongo, lakini sio kama wengine. Mimi ni Mkongo ambaye nina macho Kenya, nina macho Tanzania, nina macho sehemu zingine.
Oh yeah.
Nafanya kama inavyonifurahisha mimi, kwa sababu nikifanya vitu ambavyo sivipendi nitakuwa nawadanganya mwisho wa siku. Kwa hiyo nipo kwenye lane yangu mwenyewe, sishindani na mtu.
Hey, that's nice. Unajua nilikuwa nataka nijiulize sasa atajicompare na nani wapi? Kongo yupo, Uganda yupo, Kenya yupo, Tanzania yupo, si utachanganyikiwa?
Kila mahali na compare na mtu.
Utaanza, watu wataanza huyu kama fulani, huyu mbona anamshinda fulani.
Lakini pia na sisi ndo tunye tabia hiyo kutaka kufananisha watu. Why? Kwani tuulize hayo maswali?
Wakati unapambanisha na fulani kuna wengine huko wanakuacha.
Umenielewa sijui?
Imagine.
Oh.
Na ulionekana pia
Upo nyonyo.
Upo ndo nakwambia hivyo. Oh.
huyo sasa ambaye huyo ambaye anashindanisha watu
Tumekugeuka babu.
Big up.
sasa. Sio mimi.
Anasema
Kwa nini?
Huyu anashindanisha.
Mimi nimetoa kongole kwa Alicios. Tafadhali. Kwa sababu ndio maana nasema wakati
Kataka kumweka mtu wake hapa. Interview Alicios anataka kumweka mtu wake.
Nani sasa? Mimi namweka nani?
na hili
Wanajapo mmeanza. Mimi nimesema kwamba ukiangalia sasa hivi wasanii wanafanya vizuri wa
sawa.
Unaangalia wapi? Tuko na Alicios studio.
kike. Sasa lakini huwezi kufanya comparison kuangalia watu.
Tuwezi kukompea na tuko na Alicios.
Basi mwenye nyumba, kunywa maji kidogo tuendelee.
Maji nitakunywa ila mnapotaka kwenda huko mimi sipo.
Tunataka hivi tugongee ngoma ya fundi alafu tunarudi kuidadavua hapa na
Mimi huko
Ihe
Alicios.
sipo. Na kabla ya fundi tuko katika msimu wa mahaba bila kikomo.
baba. Kitu fundi.
Ndio mule mule.
Mkae mfahamu, na kuna wimbo ambao ushawahi kuimba
Sawa.
Baba mwenye nyumba
miaka 6 nyuma iliyopita.
Ehe.
yake.
Ndio mwanaume sasa tafanyaje? Love by you.
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.